Haleluya, mtu wa Mungu. Leo nimeona nikuletee part 2 ya namna wa kwanza ilikuwa inazungumzia malezi na jinsi mwanaume anavyochangia kupeleka familia yake mbali na Mungu au jehanamu, kwa maana ya anajitengenezea mateso ya mbeleni ambayo hata yeye mwenyewe hajui kwamba ni mateso anayeandaa kwa ajili yake, ni bomu analiandaa kwa ajili yake, lakini ni kwamba anachukulia kigezo kinaitwa upendo na kumfanyia mambo ambayo mwisho wa siku mke akidhulika, yeye ndio atakuwa amedhulika moja kwa moja. Wengine sasa hivi wanajuta walipoteza wake zao na watoto na kuingia kwenye hasara kubwa, ni kwa sababu walisimama ule upande ambao unaita ni kutengeneza mambo yakae vizuri. Kumbe yale mambo kule walikuwa watengeneza, bali walikuwa wanatengeneza sio jambo zuri, bali ilikuwa ni bovu. Sasa leo nataka niseme namna mke au jinsi mke au mwanamke, hasa mwanamke au mke anavyochangia kupeleka familia yake mbali na Mungu, au tunaita kuzimu au mateso au naita jehanamu. Sasa hayo maneno nini maana ya jehanamu, nini maana ya kuzimu? Sitaki kujadili, nazungumzia namna ambavyo mke anaweza kachangia kupeleka familia yake mbali na mambo mema, mbali na kanuni za Mungu. Mungu ni wema, shetani ni ubaya. Ni kwamba mwanamke namba moja analolifanya analosababisha familia yake ipeleke mbali na Mungu, maanake tunaweka mtoto wake na mme wake na watoto wake kwa ujumla, hata ndugu zake wanaingia humo ndani, namna ambavyo anawahudumia, hata wafanyakazi na watu wengine tutakuta humo ndani. Jambo la kwanza, huyo mwanamke anafanyaje? Jambo la kwanza ni mwanamke anaporuhusu yeye kuvaa mavazi ya anapovaa mavazi ya aibu au yasiyo na staha mbele ya watoto wake au mbele ya mme wake na kwa jamii yake, pale tayari anafanya familia yake, mtoto wake kuanza kuona kwanza ni jambo la ajabu. Ni kweli huyo mtoto ametoka kwenye mwili wako, ila ni Mungu alimruhusu apitepo, lakini akiwa mtoto yeye alipita pale hakujua kinachoendelea, yeye alikuta tu yuko duniani, lakini alipopita kwako haruhusiwi kuona tena sehemu ya mwili isiyo rasmi. Kwa mfano kuvaa vinguo ambavyo vinaonyesha sehemu za siri tunaziita, au sehemu ambazo hazitakiwi kuonekana. Mtoto mara nyingi atakapoona ni uso wa mama yake sana sana na matiti pale wakati ananyonya, nadhani zaidi ya hapo hamna. Anapaswa kuona tu hii mikono, huu uso, hii miguu basi. Lakini kuvaa vile mbele ya mtoto na mtoto kuendelea kuona vile unamharibu mtoto kiufahamu, anajua ndio utaratibu, na yeye atakuja kulea hivyo hivyo. Kama atakuja kuwa na mme, kama atakuja kuwa na mke, atalea hivyo hivyo, na mme mbele ya mme anavaa vyovyote vile, na mbele ya jamii tayari hapa anaipeleka familia yake na ndugu na jamaa na marafiki. Maandiko yanasema ole wake apotoaye hukumu, au ole wake ampotoshaye mtoto mdogo ili asifikie ufalme wa Mungu. Pale haimaanishi mtoto mdogo tu, sema msiwazuie watoto wadogo, watoto wadogo, maana ufalme wa Mungu ni wao. Maana yake watoto wadogo ni mtu yoyote anayetaka kujifunza jambo jema, lakini wewe unamfundisha jambo baya. Njia ya pili, maandiko yanasema tujisitiri. Njia hiyo ya kuvaa, sasa tuvae mavazi yanayojisitiri, mavazi yanayositiri. Petro wa pili 3 pale inazungumza tuvae mavazi yanayositiri, maana yake tuvae kama watu wengine wa zamani waliovaa. Jambo la pili ni kujiremba, mwanamke kujiremba na kujibadili sura, kuweka lipstick, heleni, shadow, wigi, yani kinyume na asili yake. Yani mwanamke kujiremba, kujibadilisha sura, kuchoma nywele, kupiga lipstick sijui atengeneze hizi nyusi hizi. Unaona si wanaume si hatuna complication bwana. Nyusi hizi anatengeneza, anavuruga, anafanyaje? Maanake ujue huyo moja kwa moja anapobadilisha ile sura, na watoto wanajifunza kwamba sura ndivyo ilivyo. Yeremia 4:20 na 24, 22 na 30 nazungumzia unajilemba bure tu, wanaokusifia na kusifia bure tu, wanataka roho yako. Ukishajiremba na kujitengeneza, mwisho wa siku ni aibu. Mwisho wa siku ni aibu ya ukidhurika na vile unavyojilembea. Wanawake wengi sasa hivi wanaumia vichwa, anakwambia kichwa kinauma, kichwa kinauma, sijui na nini. Kumbe amevuta hizi nywele, amevuta hivi kuzisuka na kujitengeneza katika urembo, alafu hanawi hata siku moja, wakati maji ni dawa, alafu kichwa kinauma. Tunaambia toa takataka zilizoko kichwani, au anachubua, anafanyaje? Yaani wengine wanapaka wanajaribu mwili wote eti aonekane mrembo.
Mpaka wengine wanaenda sehemu ambazo siwezi kuzungumza ili kujitengeneza, lakini kitu ambacho ni kibaya. Ni kwamba ni kama wanataka kumsaidia Mungu uumbaji, wanatoboa, wanasema Mungu wewe sikio huku weka na urembo na nini, wengine wanatoboa hapa, wanatoboa hapa, wengine wanatoboa hapa, wanatoboa hapa, yaani wanatoboa sehemu nyingi tu, wanatoboa hapa, wanaweka wengine hapa, vitu vya ajabu sana. Hapo unaipeleka familia yako mbali, wewe mwenyewe mbali na Mungu. Jambo la tatu, wanawafundisha watoto wa kike njia za uzazi wa mpango, na kabla hawajaingia au watoto kabla hawajaamua kuingia kwenye ndoa. Kitendo cha kufundisha watoto tumia kijiti, tumia kondomu, tumia nini, ile si ya kufundisha taarifa chafu mtoto wako. Wewe mwambie mtoto ajilinde, sawa? Mtoto wa kike ajilinde. Nasema unafundisha watoto wa kike njia za uzazi wa mpango au watoto wa kiume, mwambie ajilinde, mwili wake haupaswi kutumika vibaya, ahusiane na watu vizuri, ajilinde na ajitunze, na yeye ndipo atakapotunziwa mke wake anayekuja au mume wake anakuja. Maandiko yanasema mlee mtoto, Mithali na 22 mstari wa 9, mlee mtoto katika njia impasayo, hata iache hata atakapokuwa mzee. Umeona? Kwa hiyo wamama ndio wanaofundisha vitu vya ovyo, kupeleka watoto wao kuwa ovyo. Jambo la nne, anamshawishi mume wake anunue vitu vya anasa ambavyo mwisho wa siku vinatumia fedha nyingi na havizalishi. Kwa mfano, anashawishi mume wake anunue gari, anunue pikipiki, sawa, anunue vyombo vya muziki, spika. Tumeona kuna watu wanauza mfumo wa muziki mpaka 500,000, 600,000. Mtu anataka mume wake anunue simu kali, gari, lakini halizalishi. Kama gari la biashara kweli hamna shida, lakini hiyo biashara iwe hiyo ni sehemu ya faida ndio mtumie baada ya kupata faida sana. Lakini kumshawishi mwanaume anunue hivyo vitu, mwisho wa siku hiyo familia ikishakuwa na madeni, mume akili zake hazitakuwa na mwanamke akili zake hazitatulia. Samahani hapo ilikaa vibaya. Mume akili yake itatulia kwa sababu ya deni. Deni linaongoza akili zote, yani huwezi kufahamu mwenyewe, mali inakuwa sio yako, inaanza kukutesa. Unaona? Kwa hiyo ndo kunapo kuumwa na pressure na kisukari na kuchanganyikiwa, ndo kunapoanzia. Kisa mwanamke kashauri vibaya. Unaona? Tunaona mwanamke wa kwanza bustani ya Edeni yule alifanya mambo ya baya, alipokea ushauri baya kutoka kwa shetani, akaanza kuchuma tunda. Maana yake alifanya vitu ambavyo sio muda wake. Jambo la tano ni mama kutokuwa mwanamke au mama wa watoto wao kutokuwa mfano bora wa ibada na kazi na maombi na maamuzi mema kwa familia. Mwanamke pale ambapo yeye hawezi kufanya kazi vizuri, hawezi kufanya ibada sawasawa kwa utulivu, hawezi kufanya kazi kila siku tu ana wigi, anakucha urembo, anajipiga, anajipiga tu kioo nini, anavaa, anatembea kimadoido pale muda wote, vile vitu vyote hakuwezi kufanya maombi sawasawa, hawezi kufanya kazi watoto wakaona, hata ukafagia watoto wakaona, hata ukafua nguo watoto wakaona, ukapiga pasi watoto wakaona, ukapika watoto wakaona, ukatandika kitanda watoto wakaona. Lakini hayo yote kama uyafanyi wewe, tayari unapeleka hiyo familia tunaita jehanamu mbali na Mungu, kwa sababu matokeo mabaya yakishatokea kwenye mwili wako na watoto nao wataanza kulia, au watoto wakija kuolewa, wakioa watadhani ndio mfumo wa maisha, watatumia gharama kubwa kuishi kwenye familia zao. Kwa mfano, watalazimika kumwajiri mfanyakazi, mtu wa kupika, wakati huyo mtu angejifunza mtoto wa kiume kupika, kupasi, kufanya nini, vitu vyote angeweza kuvifanya kupunguza gharama za maisha. Hakuna ugumu wa maisha, ila mzazi anakuwa ameutengeneza.
Kuliko vitabu vingine vyote.
Unaona?
Nakutaka wewe.
Na hilo pia wanasema eti ndio kumlea mtoto vizuri. Kumlea mtoto vizuri sio kumwekea yaya, anamletea kijiko kila kitu, ya mtoto akifika tu nguo anatupa kule, vijiko kule, sahani kule. Ah, hapana, mtoto alikuwa afundishwe namna baba akila chakula au mama akila chakula anatoa sahani anaenda kuosha. Na watoto nao wataanza kujifunza hivyo hivyo, kutoa vijiko, kuosha viatu, kufanyaje, kufua. Mwisho wa siku watoto watajifunza mambo mema. Hata ibada watakuwa wanatulia baada ya kuona mama ametulia. Wataomba na kulia na kuomba msaada, watawasaidia watu wengine baada ya kuona baba na mama anasaidia. Jambo la sita ni kuwafundisha watoto, ni kutowafundisha watoto wajibu na kazi njema. Kutowafundisha watoto kazi na wajibu mwema. Kwa mfano, kutowafundisha watoto kuosha vyombo, kutowafundisha watoto kufagia, kutoa uwanja sina sebule na nini, kutowafundisha watoto kupangilia vitu ndani, kutowafundisha watoto kufua, bali wenyewe wanawapa wafanyakazi tu. Anakwambia ukishakula acha hapa hapo, hiyo ndo kazi yake, tunamlipa mshahara kwa ajili. Unafundisha ukatili na utu mbaya ndani ya mtoto, unaingiza roho mbaya ndani ya mtoto. Maana yake unamfundisha akija kuajiri na yeye akishakuwa na pesa atawaendesha vibaya wafanyakazi, wakati wafanyakazi ni watu wazuri wale. Kwa hiyo takiwa naye ajifunze wafanyakazi nao wana mwisho, wengine hao wanakuja kuolewa, wanakuwa na maisha yao, wengine pale ni chuo cha maisha, atakuja kukaa kutoka kwenye familia, ataenda kuoa huko, watakaa na familia yao, watakuwa na biashara zao. Kwa sababu sio kila mfanyakazi akija pale anakuja kwenye mateso, mwingine anakuja kwenye chuo cha maisha, anatakiwa afundishwe vizuri.
Na atakufundisha mtoto wako kufua, namna ya kutoa nguo zikiwa chafu, namna ya kuweka nguo chafu wapi, kusogeza sahani, kuosha, kujifunza vitu mbalimbali, kusababisha huyo mtoto aje ishi kwa raha. Jambo lingine ni kuwaonea wafanyakazi, mbele ya watoto wao au kuwakosoa. Unaona? Kuwakosoa, yani kuwaonea na kuwafokea bila huruma. Yaani kuambia wafanyakazi, kuna walinzi, watu wa kulima, wa kuchunga ng'ombe, mbuzi, na anakuambia wewe una akili, umefanya hivi, wewe mpumbavu, wewe angalia, umenenepeana tu unakula bure. Hayo maneno yapaswi. Unapoonea wale watu kweli, akikosea kwa mwambie bwana, nashukuru umefanya kazi nzuri, lakini hapo umekosa, jitahidi kufanya hivi na hivi na hivi. Lakini unafikiria watoto, njoni hapa, kwa nini hamjapika? Mtu anaanza kula, ameleta chakula sebuleni, amewanawisha, anafika tu jikoni anakadiria, unaanza kumega toke la kwanza la pili, wewe fulani njoo hapa, wewe unaondoka unaenda huko. Lazima usimamie watoto wangu, uhakikishe umewanawisha, umewasimamia, umekula, umekusanya vyombo, umeviosha, ndio unaanza kula. Au anakuambia kula, kula chakula hicho, kula chakula hicho, kula, umepika vibaya, kula, kula, unamsimamia, unamuonea, mshahara wake unamnyima, mshahara wake unamnyima na vitu vingine pale unapoona mambo vibaya. Kwa hiyo hapo unatengeneza mfumo ambao mwisho wa siku watoto wako watakuja kupata shida, kwa sababu watakao waokoa watoto wao, watakao kuwa ndo watu wa karibu kuwasaidia watoto wako ni wale wale wafanya kazi, watakuja kuwa ni watu wema. Jambo la nane ni kupeleka kila hitaji kwa mme bila kujali hali ya kiakili, hali ya kiutulivu wa ufahamu na uchumi uliopo. Mwanamke yani akiona friji imeisha anakwambia luku ya umeme, kwa mfano kupeleka mambo mengi wakati mmoja, anakwambia kitenge kimeisha, mama mkwe anaumwa, si ndio? Mama mkwe anaumwa, mtoto shule, luku ya bili ya umeme, bili ya maji, bili ya nyumba, yani kila kitu unavuruga wakati mmoja. Wewe huyo mwanaume unamvuruga akili. Wakati mwingine mwanaume akili imechoka. Sawa, wewe umepeleka jambo la ada, angalia la muhimu, weka kipaumbele. Jambo la muhimu hapa ni kulipa ada ya mtoto, hilo ndo la muhimu, sio unapeleka kama lilivyo. Bwana, mama, mume wangu, mpenzi, naita mpenzi kwa mfano, yani maana yake mpendwa, mtu anayekupenda sana ambaye mmeshibana. Mume wangu, mtoto wangu anahitaji sasa hivi nahitaji ada 600,000, lakini hebu naomba baadaye tupeleke 600,000 yote tutumie mbinu ifuatayo. Mwakani tusipate shida kupeleka, tununue hiki na hiki, kile kipindi hicho tunauza. Baada ya kupeleka 600,000 tuombe ukarimu tupeleke 250,000, au tuje tupeleke 400,000. Unaona? Alafu tuje tupeleke 350,000. Unaona? Atakushauri. Lakini huyu anapeleka vyote, friji imeisha, watoto nguo zimechanika, viatu vimeisha, tranka, ada ya shule, sijui friji imeisha, sijui kikundi tunadaiwa mkopo, sijui wapi. Hapo umweki sawa, uweki kwa hekima. Mtoto mke mpumbavu hubomoa nyumba kwa mikono yake mwenyewe. Hapo unakuwa. Kwa hiyo jambo la muhimu hapo, usipeleke mambo yote kwa wakati mmoja kwa mume wako.
Nimejaribu kuona walionavyo,
Peleka machache machache, peleka mambo machache machache. Jambo la tisa, kutokubali mtoto
vyote vinavyotamani, bado mioyo yao inahangaika.
aolewe au aoe, kutokubali mtoto aolewe au aoe na mtu, kutokubali mtoto au kumkatalia mtoto aolewe na kuoa mtu anayemtaka,
Mimi nimeshitukia hata vingi nilivyo navyo sikuomba,
kwa sababu wakati mwingine unatumia mbinu za kumzuia, unampangia gharama kwa sababu ya gharama za malezi au si hadhi yake.
ni wewe mwenyewe ulinipa.
Hilo jambo, kuna watoto wengine wanajuta leo, wengine hawana watoto, wengine wameolewa na mtu ambaye ni mateso tu, wengine wamefanya biashara ambayo hakutaka, wengine wameenda shule ambayo hakutaka.
Ulipoona karibia tu Bwana, uliamua uachilie
Kisa tu mzazi anasema nitumie gharama kubwa, huwezi kuishi hapa, tumia gharama kubwa, huwezi kuolewa na huyu, tumia gharama kubwa, huwezi kumuoa huyu, huyu hafai, haiwezekani, mimi nakataa, sio mpango wangu, sio hadhi yake. Unakosea, unakosea. Jambo la 10, kuto kumwombea mtoto na kumshauri akikosea. Kuto kumwombea mtoto na kumshauri akikosea. Kutomshauri na kuto kumwombea mtoto akikosea na kumkanya. Timotheo wa kwanza 5:20 inasema muonye mtu akikosea mbele ya wote. Mtoto wako alitakiwa akanywe pamoja na wafanyakazi, alitakiwa akanywe mbele yao, umwelekeze umekosea nini, tabia mbaya sitaki na sitaki na sitaki. Huyo mtoto atakaa vizuri kwa sababu atakuwa na onyo na ni kwa faida yake. Haya nimesema ni mambo ya muhimu sana ambayo yakifanyiwa kazi na mama au mwanamke au mke, mtu ambaye wanaishi na mtu, haijalishi ana mtoto au hana mtoto, watoto wake au watoto wa wenzake au ndugu zake, aishi nao kama watoto wake ili waje wafurahie matunda mema. Mungu akubariki. Dakika saba Piga namba ya simu kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maoni, kwa ajili ya lolote kama unataka kuongeza.
Mchanga wangu
07107720.
2479 kutoka Kamsamba City, jiji la Kamsamba. Amen. Amen. Part 3 inakuja, namna watoto wanaoshiriki kufanya mambo maovu au kufanya wazazi wao wajute. Amen.